Mheshimiwa Jaku, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya kusikitisha ya Mheshimiwa dada yangu, nimuombe tu kabla ya kujibu mara nyingine fanya utafiti, wasikukupe majibu tu ya kuja kujibu. Fanya utafiti kuja kujibu. Mheshimiwa, katika jibu lako la msingi umesema kuwaondolea kodi zote wakati wakiuza bidhaa zao za mwani kwa mnunuzi. Mheshimiwa, kodi haijaondoshwa hata moja. Kuna upakizi dola 90 kwenye gari, kuna kutoa container mpaka pale, kuna 2% ZRA. Kwa hiyo kodi hii haijaondoshwa mheshimiwa kabisa, kwa bado haijaondoshwa. Ni lini ili upate uhakika wa jawabu hili ninalozungumza mimi, kukaa na wafanyabiashara hao kusikiza kilio chako?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, naomba kumjibu swala la nyongeza Mheshimiwa Jaku kama ifuatavyo. Naomba baraza hili lielewe kwamba hicho ambacho kinatozwa ni tozo na sio kodi.
Swali la nyongeza
Mwenyekiti, utaratibu. Utaratibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, kuna kanuni gani imevunjwa?
37 kajibu majibu ya kodi zote zimeondoshwa. Si maneno yangu. Kodi zote zimeondoshwa. Sasa tukamate wapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Wananchi watusikiliza. Kajibu mwenyewe kodi zote ikiwemo hiyo mlizozitaja.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kama ilivyosema kwamba kodi zote zimeondoshwa. Kitu ambacho kimejibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ni tozo, ni vitu viwili tofauti. Kodi, taxes, na hizi tozo ni duties and charges. Kwa hivyo hivi ni vitu viwili tofauti, na nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri amelijibu hili swali very very clear. Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, naomba ukakae tumemaliza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.